Kulima na kutunza, weka juu. Kulima na kutunza. Haya, leta kingine. Watoa wana wa Israeli wapi? Utumwani. Alafu kujenga nini? Madhabahu. Haya, waonea wanaosaidiwa na nani? Na Ibilisi. Haya, leta. Kujenga kanisa. Kila mmoja hali ndani ya moyo wake bado iko namna hii, maana vikiharibika Mungu alikuwa anafanyaje? Anaondoka. Yeah, this time mara ya saba ndiye alisema sitoki. Kwa hiyo nataka mwenyewe, wewe mwenyewe upangue kiti cha ngapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, mwenyewe kwa levo ya moyo, levo ya nafsi na levo ya roho. Alafu sasa pate moyo mpya, nafsi mpya kwa mara ngapi? Ya saba, ambayo sasa hivi ni ngapi? Moja. Leo unaondoka na kiti kingapi? Kimoja. Inaitwa Agano Jipya, ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Umeelewa? Ndio maana leo tulianzia huko, tulianzia huko kwa kusudi. Jamani, si mmefunguka lakini? Haya, kupata neno ya kukaa dakika 5. JKT wanaita tano bora. Maana yake simama, ndio kwa maana hiyo. Haya, sasa umeshaipata picha namna ya kupangua huko ndani mwako huko. Yaani Mungu aliwahi kusema tusifu na kuabudu, haikuwezekana. Mungu aliwahi kusema tulime na tutunze, haikuwezekana. Mungu alishasema tutoke Misri, lakini ikawa haiwezekani. Mungu alishasema tujenge madhabahu yake, ikawa haiwezekani. Mungu alishasema tuachane na ibilisi, ikawa haiwezekani. Mungu alishasema ndani yako kuwepo na kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli, ikawa haiwezekani. Mara ya saba lazima sasa iwezekane. Si umeelewa? Kwa sababu ugonjwa wa kufisha amefanyaje? Ameondoa. Umefunguka sasa somo la leo. Hapo ndipo nilipokuwa nakupeleka. Sasa kabla hujafanya chochote, neno linasema katika Zaburi 100 mstari wa 4, uingie kwa shukrani. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha kabisa. Asubuhi ya leo tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, mwaminifu, unastahili kuabudiwa. Asante Baba, tumeuona uzuri wako, tumeona wema wako, tumeliona fundisho lako. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi kwa kuwa umetenda mambo makubwa ni Bwana. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante, asante, asante. Tunakushangilia wewe unayetenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Sasa ninaposema uumbaji, neno uumbaji unaweza ukaandika hapa mpaka Amerika, vitu vilivyo humo ndani. Hapo na maana hicho kiti, na maana ya aliyekalia, na maana ya meza, na maana ya utendaji, na maana ya fimbo, na maana ya roho, na maana ya moyo, na maana ya nafsi, na maana ya falme na mamlaka, na maana ya wale wanyama waliokuwa na tawala, na maana ya watu waliowahi kuwepo, na maana ya tabia zilizowahi kuwepo, na maana ya uchawi uliowahi kuwepo, uganga na ushirikina uliowahi kuwepo, na maana ya unajimu uliowahi kuwepo. Ndio maana ya nini? Uumbaji. Nina maana ya sura zilizowahi kuwepo, na maana ya watu aina mbalimbali waliowahi kuwepo, na maana ya amri mbalimbali zilizowahi kutokea, na maana ya huduma mbalimbali zilizowahi kutokea, na maana ya dini mbalimbali zilizowahi kutokea, na maana ya wachungaji mbalimbali waliowahi kutokea, na maana ya vita za aina mbalimbali zilizowahi kutokea, na maana ya mito iliyowahi kutokea ikakauka, na milima iliyowahi kutokea.
Ikaporomoka na nini? Na volcano. Eh? Nanielewa? Ujue wakati wa majira ya kwanza Tanganyika haikuwepo ile Lake Tanganyika ilikuja baadaye. Kwa hiyo kwa kusema uumbaji, wazungu wanasema it is inclusive, yaani kila kitu, huna lugha nyingine ya kutumia zaidi ya kusema nini? Uumbaji wa majira ya kwanza, uumbaji wa majira. Ina maana kila kitu kibaya kilichowahi kuwepo, uasi wowote, uovu wowote, dhambi yoyote, ukaidi wowote, ukafiri wowote, kinyago chochote kilichowahi kuwepo kiko ndani ya nini? Ya uumbaji. Jamani, mpo? Sikumefunguka sasa? Yaani nataka ukitoka leo hapo kila naye wenzetu, umetoka wapi? Bwana unaona una sura tofauti. Sawa eh? Kila aina ya manuizo yaliyowahi kuwepo yanaishia sasa hivi. Ina maana makorongo yote yaliyowahi kuwepo, mitego yote iliyowahi kuwepo, utelezi wote uliowahi kuwepo, vinafanyaje? Vinaondoka. Utabishaji wa kila aina uliowahi kuwepo unafanyaje? Unaondoka. Ndipo sasa Agano Jipya lifanyeje? Lisimame katika mbingu mpya na nchi mpya, na kila kuonaye atashangaa, ni wewe? Mwambie si mimi, ni Mungu Baba ndani yangu, maana ningekuwa mimi nisingeweza. Jamani, si mnafunguka picha, si mnaipata? Usije kawa kama yule dada ana kamera nzuri ndio sasa sipati picha. Na alikuwa anaimba kipindi hiki, anasema sipati picha itakavyokuwa. Nadhani hizo nyimbo za kizazi cha tatu mnazikumbuka. Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya uumbaji mpya wa moyo wa majira ya saba huko mara ya saba na nafsi na roho. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, kwa kuwa sasa ni wakati unapokwenda kuondoa kabisa takataka zote zilizowahi kuwepo, mitego yote iliyowahi kuwepo, uchawi wote uliowahi kuwepo, Baba, unajimu na uganga uliowahi kuwepo, unauondoa wewe mwenyewe Baba. Viti vyote vilivyowahi kuwepo majira ya kwanza, uumbaji wa kwanza mpaka wa sita, unaviondoa wewe mwenyewe. Kila aina ya uchafu, kila takataka zilizowahi kuwepo unaondoa wewe mwenyewe Baba. Vita na magombano yaliyowahi kuwepo, crash za kila aina zilizowahi kuwepo katika uumbaji wa Ziondoke jamani, eh? Ili Mungu akupe vitu vizuri. Sawa eh? Kila ukianza biashara inafanyaje? Inadondoka. Sasa ni wakati wa kutengeneza biashara mpya, familia mpya, agano jipya, kazi mpya, mwonekano mpya, eh? Ufaulu kwa upya, kwenda mbele kwa upya, kwenda juu kwa upya, kupata faida kwa upya. Sawa? Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Asante kwa moyo mpya, nafsi mpya, nafsi mpya na roho mpya. Asubuhi ya leo tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Oh, unapendeza, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya vitu vipya kabisa. Baba, tunakupenda kwa kuwa ni Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante, unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa ni Bwana. Matendo yako ni ajabu kabisa. Tumepokea moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya, tumepokea macho mapya, akili mpya, ubongo mpya, tumepokea kibofu kipya, tumepokea miguu mpya, tumepokea utayari mpya, tumepokea macho mapya, akili mpya, tumepokea kinywa kipya, tumepokea mikono mipya na utayari mpya, tumepokea damu mpya, mishipa, mifupa, nyama, ngozi mpya, seli mpya, tumepokea, tumepokea, tumepokea kibali kipya asubuhi ya leo, tumepokea vitu vizuri vipya kabisa asubuhi ya leo, tumepokea uponyaji mpya. Baba, unatisha, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa wachunguliaji wote umewategemeza, umewaangamiza. Tunakushangilia, ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Ewe Bwana. Bariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Haya si mali, ni damu ya msamaha